Naam, ni moja kwa moja kutoka katika chuo cha taaluma ya polisi jijini Dar es Salaam Kurasini. Mimi naitwa Ali Upuju na hii ni Main FM. Leo tarehe 31 Januari kulikuwa na mahafali ya wanachuo katika kozi mbalimbali, takriban vyuo vitano kutoka Tanzania, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa jeshi polisi la Tanzania IGP Camillus Mongoso Wambura, ambapo leo hii aliweza kuwatunuku wanachuo mbalimbali kutoka katika vyuo hivyo, ambapo kutoka Dar es Salaam chuo cha DPA, chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, na vile vile chuo cha maafisa wa polisi kutokea Kidatu ambapo kinafahamika kama TPSC, na vile vile bila kusahau shule ya polisi Tanzania Moshi ambapo kinafahamika kama TPS, na vile vile chuo cha polisi Zanzibar kinafahamika kama ZPC, na vile vile bila kusahau chuo ambacho kinafahamika kama MPC, chuo cha wanamaji kutokea Mwanza, ambapo wanachuo wote waliweza kuhitimu kozi mbalimbali ya shahada pamoja na stashahada.
Kwa kutujali afya na kutuwezesha kukutana hapa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam leo tarehe 31 mwezi wa Januari mwaka huu wa 2024 ili kushuhudia jambo hili kubwa la mahafali ya 7 na ya 8 ya vyuo vitano vya polisi kwa ngazi ya astashahada na stashahada kwenye mikupuo ya taaluma ya sayansi ya polisi, taaluma ya upelelezi wa makosa ya jinai, taaluma ya stadi za mawasiliano ya polisi na taaluma ya usalama majini. Naomba nichukue pia nafasi hii kuwapongeza sana mwenyekiti na wajumbe wote wa bodi ya ushauri ya mafunzo ya Jeshi la Polisi, kamishna wa operesheni na mafunzo, mkuu wa maendeleo na mafunzo Jeshi la Polisi Tanzania, wakuu wa vyuo na wakufunzi wote wa vyuo kwa juhudi kubwa sana ya kuwajengea uwezo wa kitaaluma na kimaadili wahitimu hawa, ikiwa ni moja ya utekelezaji wa mipango tuliyojiwekea ya kuhakikisha vyuo vya polisi vinakuwa chimbuko la kuzalisha wanafunzi wenye weledi na wenye vigezo vya kishindani kimataifa ili kukabiliana na uhalifu wa kupanga na unaovuka mipaka, kutoa huduma bora kwa mteja, ikiwemo kuwa wabunifu na wenye kujituma kwa hiari. Ndugu wageni waalikwa, Jeshi la Polisi tunaendelea na mkakati wa kutoa mafunzo ya taaluma kwa askari wetu kote nchini kupitia dhana ya mafunzo endelevu, training, training and retraining. Hii inatokana na ukweli kuwa askari ambaye hana mafunzo ya mara kwa mara, tija yake ni ndogo sana, na hasa kwenye utatuzi wa changamoto za kijamii, hususan kipindi hiki ambacho mbinu za uhalifu zinabadilika kila uchao kutokana na utandawazi. Kipekee kabisa naishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa mafunzo kwa askari na kuendelea kuongeza bajeti ya Jeshi la Polisi kwenye eneo la mafunzo na miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya vyuo vya polisi kwa lengo la kutimiza falsafa aliyoiasisi ya 4R, hususan kwenye eneo la maboresho, yani reform, akiwa na dhumuni la kutimiza ahadi aliyoitoa ya kuwa na jeshi la polisi la kisasa lenye askari mahiri wanaofanya kazi kwa weledi na kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaimarika kote nchini. Ndugu wahitimu, tukumbuke kuwa taasisi zote za umma na binafsi kwa ujumla wake tunahitaji watumishi waadilifu wanaotumia taaluma zao vyema kwa kubuni na kutanzua changamoto, ikiwemo kutekeleza kikamilifu maelekezo na mipango mbalimbali ya maendeleo kwenye serikali au taasisi binafsi zitakazowaajiri. Ni imani yangu maarifa mliyoyapata yatakuwa ni chachu katika kuongeza ufanisi wa utendaji kazi ndani na nje ya Jeshi la Polisi, na utapunguza ombwe la watendaji wenye taaluma na kuimarisha misingi mikuu ya Jeshi la Polisi ambayo ni kutoa huduma bora kwa mteja kwa kuzingatia nidhamu, haki, uweledi na uadilifu. Wahitimu wote, Napenda kusisitiza kwamba mafunzo haya mliyoyapata yawasaidie katika mambo yafuatayo. Kwanza ni kutenda kazi zenu kwa uadilifu, huku mkizingatia kanuni, taratibu na sheria mbalimbali za nchi ili kuepusha migogoro baina ya taasisi zilizoajiri na wananchi. Mbili, ni kutumia vyema elimu mliyopata na kuleta mapinduzi ya kifikra kwa kukemea na kukataa mambo yasiyofaa na yanayoenda kinyume na misingi ya utu. Tatu, mkawe wasomi mlioelimika na sio bora wasomi, na elimu mlioipata isiwe tu ni daraja la kupandia vyeo au kuongezewa mishahara, bali ikawe ni kichocheo cha maendeleo na kuboresha ustawi wa jamii ili kujenga taswira njema ya Jeshi la Polisi na taasisi zilizoajiri. Na mwisho, tambueni wajibu wenu kwa kutenda kama wenye mali na kujituma kikamilifu kuhakikisha uhalifu haupati nafasi kwenye jamii na kupinga matendo yote yaliyo kinyume na maadili. Ndugu wageni waalikwa, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nigusie jambo moja muhimu. Nchi yetu inaelekea kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa serikali, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nipende tu kusema kuwa Jeshi la Polisi na vyombo vingine kwa pamoja tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunasimamia chaguzi zote kwa amani na utulivu. Aidha, nitoe rai kwa wananchi wote tunapoelekea kwenye vipindi vya uchaguzi kuishi falsafa ya polisi jamii kwa kutoa taarifa muhimu za viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye maeneo yetu. Baada ya kusema hayo machache, niwatakie wahitimu wote safari njema mnaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi, lakini pia niwatakie kazi njema, na kama nilivyosema hapo, tunatarajia mabadiliko makubwa kupitia elimu mlizopata, mabadiliko makubwa ya kifikra na kiutendaji. Tunategemea kuona huduma bora kwa wateja wa ndani na wale wa nje. Tunatarajia kuona taswira njema na tarajiwa ya Jeshi la Polisi ikiimarishwa ili kuweza kuwa na utoaji wa huduma uliochanya na wenye tija kwa wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Ali Upuju na hii ni Main FM.